Tunaamini kabisa hata sisi tukisema ndio ujumbe unafika, lakini haufiki vizuri. Ninyi wenzetu ni wataalamu katika kufikisha ujumbe. Hebu tunawaomba mlibebe, mnapopata nafasi, nalo leo ni moja ya ajenda zenu, mlizungumzie, maana huu ni ubaguzi katika jamii yetu. Tumepigana na ubaguzi wa rangi, tumepigana na ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kijinsia, lakini kuna ubaguzi mwingine umejificha hapa ambao ni unyanyapaa dhidi ya wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunawaombeni sana eneo hili tulifanyie kazi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, katika ukubwa wake wa lile neno serikali, maana serikali siku zote huwa ni moja tu, hakuna serikali tatu au nne, serikali ni moja. Tukisema serikali ni moja, maana yake na bunge na mahakama, serikali ni moja. Kwa hiyo katika umoja wake tunawaombeni sana viongozi wa dini, kwa vile mna nafasi kubwa ya kuweza kuvunja ukimya huu. Maana ubaguzi mwingine tunaongea wala watu hawasemi, ni wa kimya kimya tu, ni wa kimya kimya tu, kwamba mtu anaingia kwenye basi anakuta kuna kiti amekaa mtu ambaye yeye anahisi au anafahamu kwamba ni mwathirika, basi kiti kile haendi kukaa, au kama alikuwa amekaa akaja, basi yeye anahama au anashuka kabisa hilo basi akapanda lingine, na mifano mingine mingi. Ninyi wenzetu mna uwezo mkubwa, maaskofu, mashehe, wachungaji na wengine wote kwa vyeo vyetu, mna uwezo. Tusisahau maneno ya mwenyekiti wa NACOPHA kwamba tuishi kwa kujiamini, sio kwa matumaini. Shida ni unyanyapaa. Lakini pia ametuasa mwenyekiti, na mimi nimemsikiza kwa makini sana, amesema tulikatae neno waathirika, si zuri, lina negativity. Na hasa kwenu waandishi wa habari, na nyinyi mko hapa, tumeshauriwa tulikatae neno waathirika, baadaye tutumie neno wanaoishi na virusi vya ukimwi.